Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga yaja na mikakati hatari. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba klabu ya Yanga imekuja na mikakati ya hatari inayolenga kuwapa raha mashabiki na wanachama wao, huku pia ikilenga kuwakata ngebe watani wao wa jadi. Hapa nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Yanga imeshindwa kutamba Ligi Kuu Tanzania Bara kwa misimu mitatu mfululizo iliyopita, wakiweza kwa kodolea macho Simba wakibeba mwali mara zote hizo. Kwa kufahamu kilio cha mashabiki na wanachama wao, uongozi wa Yanga umekuja na mikakati mipya yenye lengo la kutoa mataji ya mashindano yote watakayoshiriki msimu huu katika ardhi ya Tanzania. Katika kuhakikisha mikakati na malengo yao yanatimia, uongozi wa Yanga umeweza kuibuka na msimamo mmoja madhubuti ambao ndio hasa silaha ya mafanikio ya mtu, kampuni au taasisi yoyote ile. Msimamo huo sio mwingine bali ni swala nzima la nidhamu, kuanzia kwa viongozi, mashabiki, wanachama na zaidi wakiwa ni wachezaji wao, iwe ndani au nje ya uwanja. Mara ya mwisho Yanga kutoa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa ni msimu wa 2016 2017 pale walipoongoza ligi wakiwa na jumla pointi 68 sawa na Simba, lakini wanajangwani hao walibebwa na idadi kubwa ya mabao ya kufunga. Tangu hapo Yanga hajawahi kunyanyua kombe la ligi hiyo wala lile la kombe la shirikisho, hivyo kujikuta wakiishia kula kwa macho. Kutokana na kiu kubwa ya wana Yanga kutaka kurejesha furaha walioikosa kwa misimu mitatu mfululizo, Yanga chini ya mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla imekuja na mikakati mipya ya kuhakikisha wanatimiza hilo. Mbali ya kulipa mishahara kwa wakati wachezaji na benchi la ufundi, lakini pia kwa kushirikiana na wadhamini wanaosimamia swala la usajili, kampuni ya JSM imeiweka timu hiyo kambi nzuri katika eneo la Kigamboni. Kama hiyo haitoshi, mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla akiwa sambamba na makamu wake Fredrick Mwakalebela juzi jioni waliweza kutinga katika kambi ya wachezaji na kukaa chini na benchi la ufundi kisha wachezaji, hiyo yote ikilenga kuwasisitiza vitu ambavyo hawataki vitokee msimu huu ambavyo vinaweza kukwamisha malengo waliojiwekea. Nikinukuu taarifa inaeleza ya kwamba wote tumewasajili tukiamini mna nidhamu nzuri na ya mfano, hivyo hatutavumilia vitendo vya aina yoyote vya utovu wa kinidhamu kutoka kwa mchezaji. Lazima kuheshimu kanuni na taratibu tulizoweka kama klabu. Pamoja na nidhamu, mnatakiwa kujituma na kucheza kwa bidii ili kuipa timu matokeo yenye tija. Hii ni kwa ajili ya Yanga na hata mchezaji binafsi anayeweza kuonekana na timu nyingine nje ya Tanzania. Tutakuwa tayari kumruhusu kwenda kufanya kazi kama tutakuwa na mkataba naye, tukiamini mafanikio ya mchezaji yanahusu na klabu pia. Alikadhalika, Dr. Mshindo Msolla aliwatoa hofu wachezaji wao kuhusiana na mabadiliko ya benchi la ufundi yaliyofanyika hivi karibuni. Wanajangwani hao hivi karibuni walitangaza kuvunja mkataba na kocha mkuu Zlatko Krmpotić na majukumu yake kubaki kwa Juma Mwambusi pamoja na Saidi Maulidi. Dr. Mshindo Msolla alisema mabadiliko ya makocha ni jambo la kawaida kwa timu inayohitaji mafanikio, hivyo wachezaji pamoja na makocha waliosalia wasiwe na wasiwasi. Nikiendelea kunukuu taarifa inaeleza kwamba kuondoka kwa kocha Krmpotić sio sababu ya kuwatia unyonge mliobaki katika benchi la ufundi. Jambo la kujua, uongozi tunawaamini na kuwaomba muendelee kufanya kazi vizuri kipindi tunamtafuta kocha mkuu mwingine. Kwa wachezaji, swala hili lisiwatie wasiwasi. Mnafahamu kuwa timu inayohitaji mafanikio na katika kipindi cha kujenga lazima kuwe na hatua ngumu za kupitia kama hizi. Kuna wakati inapita katika hatua ngumu kama hizi, endeleeni na majukumu yenu kwa kufuata miiko ya kilabu, alisema Dr. Mshindo Msolla. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo ulitaka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwamba style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii, kumbuka kuweza kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zina bofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.